Pamoja na makambi ya Kebiro pamoja na washirika wa Isinya. Pokea salamu zao. Asante sana. Ningependa kuwajuliza ya kwamba niko nyumbani. Nilikuwa mchungaji tukiwa na mchungaji Mageto. Nashukuru ya kwamba wakati huo mnaendelea na kwaya waimbaji. Mimi kwanza nilikuwa mtoto wao, nikawa kiateka wao, nikawa mchungaji wao, ndiposa nikapata transfer kuja hapa. Pia mbarikiwe sana. Kwa jina ambalo napenda kutumia, ukiniita mchungaji Obiero ni sawa, uniite Edwin ni sawa, uniite Momanyi ni sawa, lakini kwa sababu ya wale watoto, halo watoto, mchungaji jina lake analopenda sana anaitwa Chasta Boy. Anaitwa namna gani? Chasta Boy. Ukienda nyumbani ukiulizwa na mzazi, what was the name of the pastor, you say is Chasta Boy, and come and see what God has said to hear from him. Hallelujah. Basi twende moja kwa moja. Naona mnaangaliana, even Chasta Boy became a king in Israel. Hallelujah. And also those boys can be leaders of this church. Who knows? And that's why nataka kuwapa moyo hata wale wataweza kuwa viongozi wa kanisa hili wakati wewe umekataa kujiunga na jeshi la Bwana. Hallelujah. Gracious loving Father, I want to thank you. I want to praise you. I want to pray that this hour your children are going to listen. I know they want to hear from me and they want to eat from me, but I'm just a vessel. I want to pray that God, in a mighty way, you use me and you speak to me as well I speak to your children. I pray this afternoon that God bless this camp, bless all the people in Jesus' name. Amen. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba katika mada ya mwaka huu unasema ya kwamba Yesu yuaja tena, nawe uhusika katika kuja kwake. Kuwa muhusika kwa kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo. Na anaposema hivyo, basi niruhusu niweze kuzungumzia katika muhtasari tu katika Mathayo 23 mstari wake wa 37, 38, 39 na tuelekee Mathayo 24 mpaka mwisho wa Ufunuo katika juma hili. Lakini hata hivyo nitarejea katika Agano la Zamani katikati ya juma. Lakini katika msingi wa leo tunamwona Yesu akiwemo na wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni. Yesu akizungumza na wanafunzi wake, ameanza hiyo 37, analilia mji wa Yerusalemu. Anapolilia mji wa Yerusalemu, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mji huu wa Yerusalemu ambao mnaoutazama hautakuwepo tena. Sababu na maana, mstari wa 37 anasema kwenda chini ya kwamba mji wa Yerusalemu uliwapiga wanabii wa Mungu na mawe, ukakataa ujumbe wa mbingu, ukawakana wafalme, ukakana manabii na ukamkataa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu analia, anasema ole wako Yerusalemu. Yerusalemu anaulilia mji kwa sababu wale watu walioitwa katika jina lake, wale watu ambao waliokuwa wake wamekataa ujumbe uliotoka kupitia mitume ambao Mungu alituma. Na anapolia, nataka niwakumbushe wapendwa, mji wa Yerusalemu ni mji ambao ulikuwa umepangwa, uliojengwa, sehemu watu walikuwa wanapenda kuangalia, wanaenda. Kumbuka kwamba Yerusalemu hapo ndio ilikuwa mji mkuu, na Yerusalemu hapo ndio kulikuwa na hekalu kubwa iliyojengwa. Na anaposema ya kwamba, anasema unaona huu mji wa Yerusalemu hakutakuwa na jiwe lingine juu ya lingine, na sababu hiyo yatafunjika, yataisha, itaanguka. Baada ya kuzungumza na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba hata hivyo walipokataa manabii, basi mimi mlinikataa nilipokuwa nakusanya wana wa Israeli vile kuku akusanyavyo vifaranga zake. Basi kwa sababu hiyo na maana Naenda, naenda. Hakuambia naenda wapi. Ninaondoka, naenda na waacha. Hili si jambo la kawaida na si jambo lililofanya wanafunzi wake kufurahia. Walichoka kwa sababu walijua ya kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja ndiposa aweke milki zake ama aweke ufalme wake duniani. Na sababu hiyo walikuwa wamejipanga, huyu akiwa mkono wa kulia, huyu mwingine wa kushoto, huyu mwingine akiwa pande hii. Sasa walikuwa wamejipanga wakijua ya kwamba serikali ya Kirumi inaondoka, sasa ni ufalme wa Yesu utakaoishi milele, nami nitakuwa katika ufalme huo. Ikawasumbua moyoni, ikawasumbua wanafunzi wake, wakachoka. Basi wakaondoka. Yesu akaondoka akapaa milimani Mizeituni. Alipokuwa milimani, wanafunzi wakamfuata faraghani. Maswali mawili imeingia Mathayo 24 mstari wa 2. Hapo tunaona ya kwamba wanafunzi wanapoenda faraghani wanamuuliza Yesu, hebu sikiza, wanamuuliza Yesu, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Kuna maswala ambayo yameibuka hapa ambayo wanafunzi wanataka kumuuliza Yesu Kristo. Basi tuambie, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Basi umesema unaenda, na kwa sababu unaenda hutarudi lini? Tupe dalili za kuja kwako. Basi baada ya kuzungumza hivyo wanafunzi wake, basi swala la pili likaingia, wakauliza, na mwisho wa dunia ni lini? Tuambie, tuambie, ni lini kuja kwako? Dalili ya kuja kwako ni lini? Na mwisho wa dunia ni lini? Lakini nataka kuambia Yesu, hili lilimpa msingi ambao tutakaouweka katika juma hili katika masuala 6 ambayo tutazungumzia. Basi kwa haraka, katika Mathayo 4 mpaka 14, Yesu akawaonyesha ishara jumla. Nikisema ishara jumla, kuna ishara maalum. Hapo ndipo akazungumzia ya kwamba ukiona hii ishara ujue ya kwamba dunia imefanya nini, iko karibu, na ujue ya nini, Yesu yuacha. Basi alisema nitarudi tena. Ishara ya kwanza akawapa ishara jumla katika 24 mstari wake 4 mpaka 14. Tena hakuacha hivyo, jambo la pili akawapa ishara maalumu katika mstari wake wa 15 mpaka 28. Maalumu, acha niiweke, akazungumzia juu ya dhiki kuu itakayopata wanafunzi na waamini wa Yesu katika miaka 7 watakuwa wanateswa katika ile hali. So akazungumzia hali maalumu ama ishara maalumu. Jambo Yesu lingine hakuacha, akapeana maonyo kwa watakatifu walio katika dhiki. Alipozungumzia akasema ya kwamba ni maonyo, onyo kwa tahadhari, amepeana tahadhari kwa wale waaminifu watakatifu wa Bwana ambao watakuwa katika wakati wa dhiki, na anawaambia waweze kuwa tayari. Na hayo tunayoona mstari wake wa 32 mpaka 35 ya Mathayo 24. Basi Yesu hakukoma kusema, akapeana maonyo mengine ya waumini wanaoishi kabla ya. By the way, mtu anaposema kabla ya anamaanisha nini? Before, after ni nini? Halo, mwalimu wa Kiswahili na mwalimu wetu. After the before ni kabla ya ama baadaye? Before. Basi akazungumzia baada ya kuja kwake, akazungumzia ishara hiyo, akapeana wale watakaoamini kabla ya dhiki kuu, na mstari wake ni 36 mpaka 50. Basi acha maisha, akapeana maonyo mengine akisema, tafadhali, anasema hivi, Yesu hakukoma, akaeleza kwa wale wanaoitwa waaminio, taifa teule, baada ya Yesu Kristo akayazungumzia katika mlima. Lakini hata hivyo Yesu hakuacha. Ndiposa Yesu akatangaza akasema ya kwamba hiyo ishara ambazo nimesema basi sitawaelekeza kwa kurudi kwangu na dalili za mwisho, lakini kuna dalili mbili katika fungu letu kuu ya Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Na andiko takatifu linasema tena habari njema itahubiriwa, tena habari itahubiriwa. Tuendelee. Amjambo. Nimegundua tunapenda kusomewa. Tukafungue Biblia zetu katika Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari ya njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Anaposema kuwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Na anaposema hivyo, anaendelea kusema hapo ndipo nini itatokea? Masuala yake ameyashibu katika ishara tofauti tofauti, lakini amewaambia jambo la kwanza, kumbuka hayo yote, lakini muyafahamu katika mstari wa 14 ya kwamba habari njema yote itahubiriwa kwa kila taifa, lugha na kabila ulimwenguni mote, na mwisho wake utafika. Utajua mkiyaona haya, basi mjue ya kwamba kuja kwangu ku karibu. Na anaposema hivyo ni swala ambalo lililowasumbua wanafunzi wake. Yesu aliposema, alikuwa anawatangazia wanafunzi akisema ya kwamba the messianic message ama the messianic presence is near. Haleluya. Ya kwamba anasema ya kwamba Masihi ama mibaraka ya Masihi i tayari kurudi, i karibu, kumaanisha kwamba the kingdom of God is at hand and it's for us to prepare to meet him as our King of kings and Lord of lords. Hallelujah. And it's for you to remember God's presence has come. God needs people who are ready to receive the blessings. He's reminding us again in the book of Matthew chapter 24:14, the Advent journey has begun. And therefore, my brother, my sister, don't sleep, keep watch. Kwa sababu amepeana ishara hizo zote. Anasema ya kwamba the Advent journey, kuja kwa Yesu mara ya pili, the second coming, it's near and in the presence of God. I love it. I love the way the servants of God Titus alivyosema Tito 2:13 anasema this is a present hope, and when it's going to come, it's going to appear with a glorious appearing. Hallelujah. Hamjasikia. Hebu tukasome Tito. Msomaji, soma Tito. Mpe yule kinasa sauti. Mpelekee huyu kinasa sauti.
Inasema hivi 13.
Inasema Tito 2:13.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Amina, ni tumaini lenye mibaraka. Kuja kwa Yesu ni tumaini lenye mibaraka. Unapolingojea, unapongoja kuja kwa Yesu mara ya pili, anasema mahali ni tumaini lenye mibaraka ambayo wewe ungepasa kuwa tayari. Endelea msomaji.
Inasema na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Anakuja kwa mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na mkombozi wa ulimwengu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haleluya.
Amina.
Anapokuja anakuja kwa mambo mawili. Anakuja katika Ufunuo hadi Yohana 14 mstari wake wa 3, anasema jambo la kwanza, napokuja nanyi nikiwachukua, basi mahali nitakuwa mimi mtakuwepo ninyi. Yaani atakuwa mkombozi wetu. Haleluya. Hakumalizia hapo, Tito hakumaliza kusema hivyo, na pia rafiki yake Yohana aliyeandika kitabu ya Ufunuo akiwa katika kisima ya Patmo, naye akaandika katika Ufunuo 22:12 anasema behold I'm coming soon, tazama naja upesi, akiwa akija na Anakuja na nini? Anasema na ujira wangu mkononi. Haleluya. Haleluya church. Haleluya kabisa. I want to announce to you, John is telling us, John is reminding us, anatukumbusha Yesu anakuja upesi, anarudi mara ya pili. Hadi alichosema akiwaambia wanafunzi wake, kwa sababu Yerusalemu walioitwa katika jina langu, walionikataa, waliowapiga manabii kwa mawe, waliowapiga watakatifu, walikataa ujumbe huu, basi mimi naondoka kwenda. Lakini hata hivyo hakuachia hivyo, manabii mitume wa John wakasema atakuja tena akiwa na ujira mkononi. Anaposema hivyo, anaendelea kusema ya kwamba Yohana huyo huyo aliyeandika Yohana Injili, alipoandika Yohana Injili akasema ya kwamba if I go to prepare a place for you, I will come again. Hallelujah. Anasema ya kwamba if I go, for sure, if I go, I will come again. This is a blessed hope. This is a promise God has given us. Everybody, every person needs to embrace it. Anahitaji kuipokea jinsi ilivyo. And by the way, listen. God says, as I'm going to come, there I will be, you will be there. Hallelujah. Ya kwamba mahali nitakuwa, nanyi mtakuwepo. Haki ya sikiza. Napenda Biblia katika Agano la Zamani tunamuona the great grandson of King Charles. Anaitwa nani huyo? Hello? Nyinyi wasomi wa vitabu, kama hamtasoma hiyo nitawaletea Biblia zote, kila mtu nitampa kama hujawahi soma yako. Who's the great son, great great son of King Charles? Who's that? Huyu ndio. Sasa tusaidie baraka kwa sababu ya muda. Anasema hivi, the great great son of Charles the King, Zephania, anasema in Zephania 1:14, anasema for sure Jesus coming quickly, anakuja upesi, anakuja haraka sana. Na anasema anapokuja wale waliomkataa they will cry, watalia, na wale waliopokea they will see him as their king. Hallelujah. Hivyo ndivyo anasema ya kwamba wale watakaomkana Yesu they will cry out, watalia. Sijui wewe which group are you? Utakuwa katika kundi gani? Utakuwa kundi lile ambalo lilikuwa linamngojea kama mkombozi, ama ni lile kundi ambalo liliomkana, lililopiga wachungaji mawe, lililopiga manabii wa Mungu mawe? Where are you? Where are you? Oh, where will you be when Jesus will come? Nataka nikwambie this message, when Zephaniah was speaking to the house of Israel, that is 600 BC, that's 640 BC, tunapata ya kwamba ujumbe huo remains new to us and fresh to us, ya kwamba ye ujumbe huu Zephania aliyozungumzia miaka 600 huko nyuma, anasema ya kwamba ujumbe huu unakuwa ujumbe mpya kwetu, ni ujumbe ambao ni mpya na ni ujumbe unao matumaini ya kesho, kwa sababu wakati ule umezungumziwa, basi na sisi tumezungumziwa kupitia maandiko matakatifu. Anasema hivyo, it becomes new, and therefore anasema ya kwamba when you speak or when the Bible speaks to us, anasema ya kwamba the second of Jesus Christ coming back again, it is new and it's fresh. I remember when I was called by God to this church. Nakumbuka jinsi ile niliyoitwa na Yesu Kristo katika nije kuwa mshirika wa kanisa hili ama kuwa muumini. Nakumbuka nilikuwa mtu wa Katoliki, nilikuwa huko katika ile kanisa. Mimi najua baba, na mimi nilikuwa ni yule, mimi nilikuwa naitwa Bible Carrier Boys, eh? Unawajua? Unajua kama wewe si Mkatoliki, kuna yule alisema mimi nimezaliwa katika dini, ngoja nikufundishe. Wale tuliozaliwa Katoliki, wakati baba ama kiongozi wa kanisa father anapokuja kuleta misa, basi kuna wale watoto wawili wanavaa kanzu nyeupe, wanabeba Biblia ambayo baba ataenda kuisoma katika siku hili. Mimi nilikuwa mmoja wao. Haleluya. Lakini Yesu aliponipata akanikumbusha, akaniambia, wewe, I'm coming soon.
Nikaondoka. Baada ya kuondoka katika ile kanisa langu la zamani, nikajiunga kuwa muumini wa Sabato. Nilikuwa namsikia Jesus coming soon. Yesu anakuja tena. Yesu atarudi. Na by the way, I was 9 years old. I'm 43 years old now. Mpaka saa hii nimekaa chini na asking myself, how soon, how is this promise of God is going to be fulfilled? God says, when I was just a boy, He said, I'm coming soon. And now I'm an old man, I'm coming soon. How soon is it soon? The Bible says, katika maandiko anasema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba hili ndilo jambo linalowasumbua wengi. Watu wameuliza, wasomi wamelizungumzia, na wengi wameidharau Biblia kwa sababu haijatimiza ile ahadi Yesu aliyosema ya kwamba anarejea tena ama anarudi mara ya pili. Na anaposema hivyo, wanafunzi wake wengi, mitume wakapiwa kwa sababu alikuwa, by the way, baada ya Yesu kutaja ya kwamba anaondoka anarudi na acha haraka, wanafunzi walifanya kazi kana kwamba Yesu atarejea katika kizazi chao. Utawapata wanafunzi kina Pita wakiwekwa, wakisulubishwa juu ya msalaba, kichwa kiangalia chini, wengine wakifutwa barabarani, wanafutwa barabarani na nyama za mwili zao zinatoka, kwa sababu wanaamini ya kwamba Yesu yuaja tena. Na hilo jambo limewasumbua wengi, likawasumbua wanafunzi na wengi hata sasa leo. Katika Petero wa kwanza mstari wa pili samani, Second Peter chapter 3 verse 3 to 4, kuna wale wanayo kejeli wanawacheka wengine, when is going to come? Mnasema soon, how soon is it? Hebu soma hiyo Second Peter chapter 3 verse 3 to 4. Hebu sikiza inasemaje?
Inasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho,
Weka hii. Mkijua, msomaji.
inasema hivi, inasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho,
Mkijua, tuende pamoja. Mkijua ya kwamba, endelea,
kwamba katika siku za mwisho
katika siku za mwisho
watakuja na dhihaka zao
watakuja na dhihaka zao, watakuja na madharau yao, watakuja wakiwacheka nyinyi, wakisema nani?
watu wenye kudhihaki,
Watu ambao wanaodhihaki, wanaowakejeli,
wafuatao tamaa zao wenyewe,
wanaofuata tamaa za ulimwengu na tamaa za mwili, na kusema ako wapi Yesu Kristo aliyesema narudi mara ya pili?
na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala,
Tangu babu yangu, unaanza kuhesabu. Mimi ni kisasi sijui. Unaanza kuhesabu baba yako Ibrahimu, Isaka, Yakobo, unahesabu wote, unafika tangu wakati huu. Ibrahimu aliambiwa anarejea, Isaka akaambiwa anarejea, Yakobo akaambiwa, hata Ayubu akaambiwa, manabii wakasema anakuja. Hako wapi huyo Mungu?
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo.
Oh, tangu wazazi wetu mababu, vitu ni ile hali ni ile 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 ile, haijabadilika. Sijaona nywele chua zote zinafanana, mwezi ni ile ile, kuna kuja asubuhi ni hivyo jioni, sijaona badiliko. Ni sawa na wakati wa Nuhu walipomcheka Nuhu alipowaambia ya kwamba gharika kuu inakuja, na hivyo nao wanakuja kuwakejeli, wanakuja kuwacheka ninyi. Wapi huyo Yesu aliyesema narudi tena? Wapi huyo mfalme wa ulimwengu aliyesema ya kwamba yuaja tena? Watawacheka. Lakini Biblia inasema
Inamaliza ikisema hivi, inasema tangu mwanzo wa kuumbwa,
hey, tangu mwanzo wa kuumbwa,
maana hufumba macho yao wasione neno ili ya kuwa zikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
hey, hey, hey,
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
hey. Amina. Anasema kwa sababu watafanya hivyo, hata hivyo ile dunia ya zamani iliyoharibiwa na maji, hata hii wataangamia kama watatubu dhambi zao.
Kama watajiandaa na kukubali ahadi Yesu aliyosema katika Ufunuo 1:3-7 anasema namna gani? Katika Ufunuo 1:3-7 anasema namna gani?
Ufunuo wa Yohana
Hey.
1:7 inasema kwa maana inasema hivi: tazama, tazama yuaja na mawingu,
Hey. Inasema namna gani? Hey. Aha, hakikisho tosha ya kwamba tazama yuaja na mawingu,
na kila jicho litamuona,
na kila jicho litamuona, na waliomchoma mkuki bafu, na kabila zote za dunia, Wakamba, Wakisii, Wajaluo, wa China na wale wote wa ulimwengu ambao mnajua katika rangi zao na ndimi zao na lugha zao, watamuona katika jicho.
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia
Na wanasema nani?
Wataomboleza kwa ajili yake na
Kwa sababu ya kuja kwake wataanza kuomboleza, wataanza kulia, kwa sababu walikataa kujua ya kwamba Yesu yuaja, wakakataa kujiandaa kwa kurudi mara ya Yesu mara ya pili. Ishara tosha zaonyesha kwamba Yesu yuaja. Ishara tosha zaonyesha tuko karibu na mwisho wa ulimwengu, lakini bado tunaishi ile nyakati za kusema bado wacha nijivinjari, wacha nijienjoy. Kama ni vijana anasema sitabatizwa. Najua ukibatizwa utakula starehe, utajienjoy. Hivyo ndivyo wale vijana ambassadors. Unajua nikiwa vijana lazima ukule kastarehe zako kidogo, ukule kastarehe yako, kastarehe yako kula kidogo, usibatizwe. Hivyo ndivyo watu husema. Wamama wanasema wacha nikaushe, nifanye biashara, siku ile nazeeka, sasa ile nasikia mwili umekataa, ndio nakimbia kanisani kuokoka nijiandae. Ndio Yesu akirudisha ufalme wake anipate kanisani. Wanaume wanahangaika huko wakitafuta pesa, hawalali usiku na simu zao, ni kupiga simu vile kazi inaendelea, na wanasahau kutafuta uso wa Yesu. Wamesahau Yesu atarudisha ufalme wake hivi karibuni. Ndio Yohana amesema, tazama naja tena, anakuja na kila jicho litamwona. Jameni, wewe uko wapi? Wewe umejiandaa vipi kwa kumpokea Yesu Kristo? Ombi langu ni kwamba uwe katika lile kundi litakalosema, oh God, have been waiting him. God awabariki. Tusimame.